Yako. Jina lako tafadhali.
Naitwa Othman Alex Maundi au Mzungu Joni.
Mbona umejipamba namna hii na umejiweka kabisa rangi na kwamba wewe ni wa jina hili lililoandikwa hapa?
Ya kulikuwa kati ya wagombea ambao walikuwa na wengine neki, tulikuwa na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, lakini kwa masikitiko makubwa tunaungana na Watanzania wengine wengi ambao tumesikitishwa na maamuzi ambayo yamechukuliwa na kamati kuu.
Na nini sasa baada ya hapa?
Tunachokisema ni kwamba hii itagharimu chama. Itagharimu chama kwa sababu tumeshuhudia Arusha walifanyika maamuzi ambayo sio sahihi. Tulishuhudia Kawe, tumeshuhudia Mbeya, tumeshuhudia Ubungo, tumeshuhudia Iringa. Kwa hiyo hatujue tu ya kwamba kujenga ni kazi, kubomoa ni rahisi.
Wewe ni mwanachama wa CCM.
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nina kadi.
Unatoka mkoa gani?
Mimi natoka mkoa wa Arusha. Yes.
Na hali hii sasa unaichukulia vipi kwa ujumla wote? Lowassa hayumo.
Nachoweza kusema ni kwamba kadi yangu ni hii hapa. Hii ni kadi yangu ya chama.
Sawa sawa.
Na hii ni kadi ya kupiga kura. Kwa hiyo hatukubabaisha. Hii ni kadi ya kupiga kura, hii ni kadi yangu ya chama.
Sawa. Tunataka kujua Lowassa ambaye wewe unamshabikia kwa kiwango hiki ulichofikia hayumo kwenye hilo sanduku la kwenda kwenye majina matano na hatimaye atakuwa matatu na moja kupeperusha bendera ya kijani na njano kama hivi. Sasa baada ya hapo wewe ulikuwa umewekeza nguvu zako kwa kiwango hiki, unafanya nini? Maana kwa kawaida ya Chama cha Mapinduzi baada ya hapo kama ukiondolewa na unajitupia kwa mwingine unamuunga mkono. Sasa wewe unafanyaje? Utabadili rangi hizi uvae za jina jingine?
Tutasikiliza viongozi na tuangalie mustakabali wa chama, kwa sababu hata baba wa taifa alituhasa kwamba tumchague kiongozi au mgombea ambaye anakubalika na wananchi. Kwa hiyo tutaangalia na hali halisi itakavyokuwa.
Asante. Hiki ulichojipaka ni rangi tu ama ni imekugharimu muda gani kujipamba kwa kiwango hiki?
Hii ni rangi ya almost ni zaidi ya masaa 4.
Unajisikiaje hasa kufikia hatua hii?
Inaniuma kwa sababu tegemeo sio la mimi tu, la Watanzania waliokuwa wengi. Jaribu kuangalia watu hawako happy.
Rangi hii ulijipaka kabla ya matokeo hayajatangazwa ama umejipaka baada ya hapo?
Ya rangi imejipaka kuanzia saa 1 asubuhi. Na kwa mujibu wa maelezo ya jana kwamba tutapata matokeo saa 4. Sasa hatimaye nafika hapa tunapata matokeo hayo ambayo nimeyapata.
Sasa unajisikiaje? Umekuwa mzito zaidi ama unataka wakufute hii rangi?
Siko happy na inabidi tu nikae hivi hivi kama nilivyo ili tukudhihirishia umma ya kwamba kilichofanyika kwa Watanzania walio wengi alikuwa jambo jema, lakini hatuna namna, ni maamuzi ya kamati kuu. Lakini
Unaonekana wewe ni mshabiki mkubwa kuvuka hapa. Lowassa mwenyewe unafahamiana naye vizuri?
Lowassa namfahamu kama kiongozi mwenye maamuzi.
Yeye anakufahamu wewe, anakutambua.
Ananitambua kwa kuniona tu kwenye vyombo vya habari, kwa sababu tulikuwa naye katika safari tulivyoanza kule Arusha kwenda kutangaza nia, tulikuwa naye na baadhi ya watu wake tulikuwa nao, tu kama hivyo.
Sasa hebu niambie rafiki yangu, hii rangi utaitoa wakati gani? Au bado mna matumaini?
Nikitoka hapa nitaenda kuoga. Nitaenda kuoga kwa sababu huu ni rangi na huu ni mwili. Kwa hiyo tukitoka hapa nitaenda kuoga na nitakuwa sawa. Kama unavyoona hizi nywele ilikuwa inamwakilisha mzee. Ya, kiangalia hizi nywele ilikuwa inamwakilisha mzee. Unajua siku zote mtu mwenye mvi ni mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima. Vitu kama hivyo.
Nakushukuru. Na niseme pole kwa sababu tayari jina limeondolewa na wewe umejikuta umepaka rangi na.
Asante sana. Na pole hii nashukuru naipokea, lakini naipokea pia kwa Watanzania waliokuwa wengi. CCM oye!